Jemedari Said Kazumari, hauoni kama kuna shida mahali kutokana na hili ambalo limejitokeza, si kwa mchezaji lakini pia kwa taasisi husika Simba?
Mimi nafikiri ukimsikiliza Ahmed kwa utulivu unaweza kupata kwamba kuna matatizo kwa mchezaji, lakini pia na wao wenyewe nadhani kuna sehemu pia hawako sawasawa. Aidha hakukuwa na mawasiliano mazuri kati ya mwajiri na mwajiriwa, kwa sababu Ahmed hapo amegusia vitu ambavyo ni key points watu tu hawakuvinoti. Alizungumzia kuhusu gari, akasema hata kama gari hana, magari yameagizwa. Kama mimi sijasikia, sema magari yameagizwa, maana yake atapata tu, si ndio?
Ndiyo, amesema hivyo.
Sema kuhusu signing on fee, inawezekana kama kupewa yote, amepewa baadhi ma kiasi, maana yake atamaliziwa tu, hakuna shida yoyote, sio? Sasa hizi ni key areas kwa mtu ambaye wewe unaweza ukaona ni ametaja miezi miwili akasema tena mwezi mmoja tu, mwezi wa 8 sio mpaka sasa hivi, unaweza ukaona ni kitu kidogo kwako wewe. Mtu ambaye yuko hapa sio nyumbani kwao, kuna communication breakdown hasa ni kwangu akiwa nje ya wachezaji. Akiwa ndani ya wachezaji, hiyo ni jukumu lake yeye mwenyewe, lakini nje ya wachezaji anataka kutoka sehemu alipopangiwa kwenda sehemu nyingine. Maana yake kama huna private car, maana yake itabidi mambo ya Uber si nini nini, na siku hizi naona yameingia ingia migogoro kidogo, au maana yake taxi. Hizo ni expenses ambazo haziwezi kwenda kwa mwajiri, hizo ni expenses za kwako. Unajihisi unakosa privacy ukiwa kwenye nchi ya watu, hasa na wenzio ukikuta wana magari ambao tayari baadhi maana yake wanayo magari wanatumia. Kama hakuna communication nzuri hapa kati ya mwajiri na mwajiriwa, inaweza ikatengeneza shida. Haya, kuna hiyo kwamba pesa kama imelipwa yote au haijalipwa yote, kama hamuwasiliani vizuri pia inaweza ikamtengenezea shida mchezaji akaona kwamba hawa jamaa vipi. Na ndio maana kuna hiyo kitu imezungumzwa hapo kwamba yeye amesema kwamba wameanza Simba ku breach contract, kwa hiyo ameona bora aondoke, si ndio? Ahmed anazungumzia tu utaratibu wa kwamba taratibu hazikufuatwa. Taratibu zipi zinafuatwa kwenye kuvunja mkataba? Wao wenyewe wanaelewana kwenye mikataba yao, sawa. Kwa mimi, kwa maelezo ya Ahmed nimekuja kugundua kwamba inawezekana kuna shida pia imetoka upande wao, kwa sababu kama humpi mtu gari, unajua inawezekana unaweza kusajili so, wachezaji wote wana magari, ndio wachezaji wote wana magari, sijui nini, lakini tukubaliane kwanza, yeye pia atajihisi mnyonge kwa sababu yeye ni wa kipekee, rangi yake sio sawa na sisi. Sawa, sisi tunatoka huku kwetu Afrika, yeye ametoka mbali, yeye kirangi ni mweupe. Kwenye mambo mengi yako tofauti na sisi, ni tofauti na ukiwa na Mganda, ukiwa na Mzambia, ukiwa na mtu mwingine ambao anaweza kubahatisha hata maneno mawili matatu ya Kiswahili, akaja Mganda mwenzie kama sijui agent, mkabishana bishana, mkaleta Uswahili wenu mkakubaliana. Huyu ni mtu tofauti, si ndio? Kwa treatment zake mimi nadhani ilipaswa kuwa vile yeye alivyo ili kuondoa unyonge. Sisemi kwamba he should have been treated special, lakini kwa sababu mnapofanya hivi vitu kuna vitu mnaviangalia, kwa sababu sio kila mchezaji wa ndani, wachezaji wanaosajiliwa, wachezaji wa ndani wakisajiliwa, sio kila mchezaji anasajiliwa na gari.
Ndio.
Ila wachezaji wa nje, kwa nini wanapewa gari? Wanapewa kwa sababu najua wenyewe kuna security yao, hawa hawawezi kupanda daladala, wengine sio wenyewe hatujazoea, watawapa magari. Sasa lazima hivyo vitu mviangalie kwa usawa ule ule kwa mtu ambaye, je, ume cross over borders huko kutoka Eastern Europe mpaka huko, treatment zake sasa zilikuwa zinatakiwa, nadhani zingeangaliwa kwa ukaribu zaidi. Lakini as a human being, yeye sasa kama mchezaji, na yeye ana utaratibu ambao anaujua kimkataba wa kwamba ukitaka kuvunja mkataba unapaswa kutoa notice. Mikataba mimi najua unapaswa kutoa notice ya mwezi mmoja au sio nini, hata wao wanakupa hivyo. Kwa nini aende akaandike
Kwenye mitandao yake.
Kwenye mtandao.
kwenye mitandao? Ibra amekuja akasema hapa kwamba communication breakdown ya wachezaji, wapo wanasema sio hana rafiki. That is personal. Rafiki utengenezewi na viongozi mwenyewe. That is personal kabisa. Wewe ndo unatakiwa kumtafuta rafiki, wewe ndo unatakiwa kujua ni nani ni rafiki yako kwenye timu. Yaani kama wewe hawajaja kukufuata, wewe mtafute mtu awe rafiki yako.